Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kiungo wa mshambuliaji raia wa Zambia left footer magician Rally Bwalya, ambapo ifahamike kupitia ukurasa wa Instagram wa baadhi ya mitandao ya kijamii zimeweza kuripoti kwamba mchezaji Rally Bwalya ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba barua kuomba kuondoka ndani ya kikosi hicho kwa sababu amepata timu nyingine ambayo atakwenda kuichezea katika mwanzo wa msimu wa mwaka 2022 2023. Story imekaa hivi, ni kwamba kiungo huyu fundi ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 8 2020 akitokea Power Dynamos ya nchini Zambia. Rally Bwalya kwa upande mwingine mpaka sasa amedumu ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa misimu miwili na alisaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba misimu mitatu, lakini klabu ya soka ya Amazulu ya Afrika ya Kusini imeweza kutoa ofa nono na kumlipa mshahara, bila kusahau klabu hiyo imepanga kumnunulia gari na kumpatia nyumba ya kuishi katika nchi ya Afrika kiungo fundi Rally Bwalya, na mshahara ambao atakwenda kupokea kule ni mara mbili ya mshahara ambao anapokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo taarifa nyingi zinaripoti kwamba kiungo Rally Bwalya tayari ameshasaini mkataba wa awali wa kuitumikia klabu ya soka ya Amazulu ya Afrika ya Kusini licha ya vilabu kama Kaizer Chiefs pamoja na kiklabu kama Raja Casablanca kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyu, bila kusahau TP Mazembe nao pia wameonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji Rally Bwalya, lakini kwa upande wake ameweza kukubali ofa ya kujiunga na kikosi cha Amazulu. Na taarifa zinasema kwamba klabu ya soka ya Simba imeamua kumuuza mchezaji huyu kwa kile kinachodaiwa kwamba tayari wameshainasa sahihi ya kiungo fundi kutokea katika nchi ya Kongo anaofahamika kwa jina la Zemanga Soze ambaye anacheza TP Mazembe. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kurithi nafasi ya Rally Bwalya ambaye Simba wamemkubalia ombi lake la kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Tunashuhudia Simba mpaka sasa wachezaji ambao wanatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ni mchezaji Pascal Wawa ambaye pia Simba wamempa mkono wa kwaheri mara baada ya kumaliza mkataba wake, bila kumsahau Tadeo Lwanga hayupo katika mipango ya Simba msimu ujao, Meddie Kagere, Chris Mugalu, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Bernard Morrison ambaye tayari ameshafungashiwa virago vya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini taarifa zinasema kwamba mchezaji Kibu Dennis pamoja na Peter Banda wamepanga kuuzwa mwishoni mwa msimu huu, na kwa upande mwingine Simba watakwenda kufanya usajili babu kubwa, usajili ambao utakwenda kuwasaidia kufanya vizuri kimataifa. Ndio maana Simba kwa sasa wanakwenda kuwatoa wale wachezaji wote ambao umri zao zimekwenda, bila kusahau wachezaji ambao wamepata ofa basi watawaruhusu waondoke ili waweze kusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri kunako msimu ujao, yani msimu wa mwaka 2022 2023. Ndio hivyo story kubwa ambayo tumekuletea siku ya leo mezani ni kuhusiana na kiungo fundi Rally Bwalya, yeye mwenyewe kuongea na kuthibitisha kwamba atakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mafanikio ambayo ameyapata Rally Bwalya akiwa na kikombe cha Simba ni kufika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau amefanikiwa kutoa ubingwa wa ngao ya jamii akiwa na kikosi cha Simba. Amefanikiwa kutoa kombe la Mapinduzi Cup Rally Bwalya akiwa na kikosi cha Simba, bila kusahau amefanikiwa kulitwaa kombe lile la ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2020 2021 na kombe la Azam Sports Federation Cup msimu huo. Kwa hiyo Rally Bwalya ni swala la muda tu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu taratibu zote na kanuni zote Amazulu washazikamilisha. Kinachosubiriwa tu ni ligi kuu kumalizika kisha Rally Bwalya kuondoka na kwenda kujiunga na klabu hiyo. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Rally Bwalya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.